Hello guys, how are you? How are you doing today? My name is Teacher Kidaha. Karibuni sana. Leo tutaangalia maneno ambayo unapaswa kuyafahamu kama ndo kwanza unaanza kujifunza hii lugha ya Kiingereza. Unapaswa kuyafahamu au kuyajua, maana tunayatumia au yanatumika mara kwa mara katika sehemu tofauti tofauti, huwezi ukayaepuka. Kwa hiyo nimeweza kuandalia haya maneno ambayo ni part 1, ni mwendelezo tu wa masomo mengi ambayo yameweza kupita, lakini pia nitaendelea kuyaleta kwako haya maneno ambayo tunatumia kila siku na unapaswa kuyafahamu wewe ambaye ndo kwanza unaanza kujifunza hii lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo karibu sana. Tukianza na I. I. I maanake ni mimi. I, mimi. I, mimi. I know. Mtu anakuambia labda I know. Najua au nafahamu. I know. Nafahamu. I know you. Kwamba nakufahamu au nakujua. You maanake ni wewe. Him au her, yeye. Him wa kike, wa kiume no. Her ndo wa kike. Kwa hiyo him ni mtu wa kiume, her ni mtu wa kike. Them, unang'ata ulimi kidogo, them maanake ni wao. Tell them, tell them. Call them, call them. Waite maanake ni wao. Okay. Mine. Najaribu kupronounce au kutamka ili kila mmoja aweze kuelewa. Najaribu kutamka kwa namna fulani ili sije nikamwacha mtu. Mine, yangu au changu. Nakwambia this is mine, kwamba hii au hiki ni changu au hii ni yangu. Yours, yours, yako au ya kwako. Yours. Okay. Name maanake ni jina. Mine, yangu. Them, wao. Yours, yako au chako. Here maanake ni hapa. There, pale au kule. Okay. Where, wapi. Tunakwambia where maanake ni wapi. Okay. Lakini pia which maanake ni ipi. Which, ipi au kipi. What, nini. Who, nani. When, lini. Give me, nipe. Please, tafadhali. Tunasema ni please. Go maanake nenda. Come, njoo. Come back, rudi au rejea. Mtu anamwambia come back, maanake njoo, arejee. Pengine alikuwa anaondoka, basi anamwambia njoo. Tell me, niambie. Tell me, niambie. Kwa hiyo ni maneno ambayo kila siku huwezi ukayakwepa kuyatumia. Thank you guys. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kuweza kuona masomo mengi na kwa wakati sahihi. Thank you.